Ni fellowship with God.
God. It's a fellowship with God.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuishi maisha ya utauwa na maisha ya maombi,
And therefore we need to live a righteous life and a prayerful life.
ili naye Kristo anapokuangalia anaona ya kwamba unajua kile unafanya hapa duniani.
If Christ sees you, he sees what you can. He sees something that you can do.
Bwana Yesu apewe sifa.
Glory be to God.
Kristo anatumia chombo ambao kimetakasa
Christ uses a vessel that is righteous
na kile ambao kiko ready kutumika.
and the one that is ready to be used.
Bwana Yesu apewe sifa.
Glory be to God.
Tumeona the three four dimensions of salvation, na tuliona ya kwamba kuna a change from the past life, tukaona kuna present continuing process na future hope. Hiyo ndio dimension ya mwisho ambayo tunaendelea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuko na matumaini katika maisha haya ya wokovu
We have hope in this life of salvation.
kwa yule aliyekiri Kristo ni Bwana.
For the one who has,
Tufarijiane kwa maneno hayo.
let us give hope to each one of us.
Bwana Yesu apewe sifa.
Glory be to God.
Naona pastor ameinua mkono.
I've seen Pastor raising her hand.
Understanding these three four natures of salvation is very important. Na ninatumai ya kwamba mmenipata.
I believe you have got me right.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama umepata kitu sema amen.
If you have got something, can you say amen?
Application.
Application.
Nahitaji kuanza kuona wateule wakiletwa kanisani kwa sababu sasa nimefundisha kuhusu utume mkuu, soul winning.
I need now to see servants bringing worshippers into the church because we have now taught you.
Mwalimu wako asubuhi ya leo alikuwa ni Ben Mwatu, Pastor Ben Mwatu.
Your teacher this morning was Pastor Ben Mwatu.
Bwana apate sifa na abarikiwe.
May God be glorified in everything.
Ninataka kuomba.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza na ninakuinua kwa ajili ya neno lako, ya kwamba tunatakikana kuwa soul winner. Tusaidie kutimiza kile umetufundisha asubuhi ya leo kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa kunitumia kama chombo chako asubuhi ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Endelea kuwa pamoja nasi katika ibada hii, na Roho wa Mungu chukua usukani na ukatawale. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.